Naam, Morning Trumpet inaendelea na nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Leo ni siku ya kupinga ukatili duniani na hasa ukeketaji duniani, siku ambayo huadhimishwa na shirika ya Umoja wa Mataifa kupinga ukeketaji. Na leo hii tunaye mwanaharakati wa kupinga ukeketaji na masuala ya utetezi wa haki za binadamu kwa ujumla katika ngazi ya kijamii, na Suleiman Bishagazi ambaye tumekuwa naye mara kwa mara tukizungumzia masuala ya haki za binadamu na hasa kupinga ukatili na aina ya ukeketaji. Lakini leo amepatana na Zabloni Michael. Zabloni Michael ni mzee wa mila za Wakurya. Karibu sana.
Asante sana.
Huyu mzee, tunaposema mzee wa mila maana yake nini?
Mzee anayesimamia tamaduni na mila za kabila husika.
Kabila husika. Na kuna wakati nimefikiri kwamba Dar es Salaam, yani ukizungumzia swala la ukeketaji, kuna mikoa ambayo haraka haraka inaingia kwenye akili ya mtu, si ndio?
Ndio, ndio,
Dar es Salaam usingefikiri kabisa kama kunaweza kuwa na ukeketaji. Wewe unaishi Dar es Salaam mwaka zaidi ya 18 sasa.
ndio.
Ukeketaji unafanyika pia hata hapa Dar es Salaam, sio?
Hapo nafanyika.
Unafanyika tena sana tu.
Ndio. Kwa kiasi kikubwa tu.
Basi utatueleza zaidi. Lakini mzee Zablon, mzee wa kimila, yeye ni miongoni mwa wazee ambao wamekuwa ndio watu wa amri ya kufanyika ukeketaji, lakini kwa sasa anasema amechukua mtizamo mpya na hilo sio eneo lake, badala yake yeye ni mtetezi wa wasichana dhidi ya ukeketaji. Bishagazi, leo ni siku ya ukeketaji duniani, kupinga ukeketaji duniani.
Naam.
Hebu ieleze kidogo kuhusu siku hii, nini wanaharakati mnaitambuaje?
Kwanza kabla sijaelezea, nishukuru kituo cha Azam TV, maana nitakuwa si busara, kwa sababu kwa tunaanza hizi kampeni hasa Kipunguni, maandalizi tulianza na nyie, katikati tukawa na nyie, tukaja kuelezea hapa tunafanya nini, tofauti na vyombo vya habari vingine. Napenda sana kufuatilia habari zenu, kujua mnafikaje mwisho, na sasa hivi leo tunakuja kuelezea mafanikio tukiwa pamoja na nyie. Hiyo ni swala la kushukuru. Lakini hii siku imetengwa maalum kimataifa kwa ajili ya kukaa kutafakari na kuona yale mashirika yanayopinga ukatili hasa ukeketaji yamefikia wapi, nini mafanikio, nini changamoto, na tunajipanga kwenda kwenye awamu nyingine. Ndo lengo kubwa la siku hii, kukaa kutafakari kwa pamoja, tumefikia wapi, je, kama changamoto ni nini, tuwe na mbinu ipi mpya au tuboreshe wapi. Ndo malengo.
Ndio malengo. Aha.
Lakini kwa sisi tunaopinga, hasa mimi kata nayotoka, eneo nalotoka, naweza nikasema sisi tunasherehekea kwa kwetu, si vilio tena kama miaka iliyopita, kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi ya kupinga ukeketaji kuanzia mwaka 2012, na nilikuwa sijui kama inagawanyika mara mbili. Mimi naishi hapa Dar es Salaam muda mrefu sana, huu mwaka karibu wa 16. Lakini nilipohamia Kipunguni ndo nilijua kwanza kule mimi watu wa kutoka mkoa wa Mara ni watani zangu. Ni watani zangu. Kwa hiyo nilifika kule na huzuria kwenye sherehe kawaida. Mimi ukiangalia kuna picha ambazo nimepiga kabisa, tuko kwenye mambo ya sherehe sherehe.
Bishagazi, mimi nataka nimsikie zaidi mzee wa mila.
Okay.
Hivi mzee wa mila anafanyaje kazi mzee Zablon?
Mzee wa mila kazi zake kwenye mila za kabila husika,
Na tunazungumzia Wakurya, maana yake wazee wa mila wa Kimasai wanaweza wakatofautiana na wazee wa mila za Kikurya, sio?
hasa kwa Wakurya. Ndio.
Kuna vitu vinaweza vikatofautiana. Hebu tueleze mzee wa mila wa Kikurya anafanya nini?
Mzee wa mila hususan kwenye, hana kazi nyingi, lakini kwenye swala la ukeketaji ndio wanaoratibu na kupanga mipango ya ukeketaji kwa mwaka husika, kwa sababu si kila mwaka huwa tunafanya ukeketaji. Ukeketaji huu unafanywa mara moja kila baada ya miaka miwili.
Mara moja kila baada ya miaka miwili.
Kila baada ya miaka miwili. Na kabla ya ukeketaji huo, wazee wa mila lazima wafanye utafiti kama mwaka huo ni salama au sio salama.
Kwa hiyo maana yake kuna wakati miaka miwili inaweza ikapita.
Inaweza ikapita.
Na hebu tueleze kidogo kuhusu utafiti. Unafanyikaje utafiti? Kama mwaka ni salama au si salama?
Utafiti unaotumika Nikupe mfano kidogo kwamba kwa mfano kuna shughuli inaweza ikafanyika ndogo tu, labda ya kikao kimekaa labda cha wazee, wanachinja mbuzi. Wakati yule mbuzi amechinjwa, mle ndani kuna vitu wanavisoma.
Ndani ya mbuzi.
Hivyo sasa wewe huwezi kujua sana, ila wao wanajua.
Aha. Ehe.
Kwa hiyo wanaweza wakaangalia, huwa wanaangalia mambo mengi. Unaweza kukuta labda wanaangalia mwaka huu mvua itanyesha, mwaka huu kuna mauaji, mwaka huu unaweza kuwa umekaa vipi. Lazima uangalie kwenye mbuzi mle ndani wanapokuwa wamechinja yule mbuzi.
Kwenye mbuzi.
Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa utafiti wao jinsi walivyokuwa wameelekezwa kutoka kwa zamani, basi wakajua huu mwaka ni salama au sio salama.
Labda wakati wa kumchinja mbuzi wanaona kuna kitu fulani ndani ya matumbo yake au
Yaani kwenye tumbo mle ndani. Sio wakati wa kumkata, hapana. Kwenye tumbo mle ukishafika utasikia mtu anakuambia mwaka huu mbona kuna mvua nyingi sana, mwaka huu mbona kuna matatizo yanaweza katokea.
Kuna kitu ameona ndani.
Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo wanagundua tu kwamba mwaka huu hautakuwa salama, na kwa sababu wanaamini hivyo, imani ile inawapelekea pengine matendo ya kutendeka.
Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo wakiona huwa wanasemaje kwamba huu mwaka sio salama kwa ukeketaji? Viashiria gani?
Vitu vile huwa vinaonekana, kwa sababu kama kuna dalili ya mvua, kuna hali fulani ya, kuna vitu huwa vinakuwa kama na maji maji. Na kama kuna mauaji, kuna alama zinaonekana mle ndani kwamba hii ni ya mauaji. Kwa hiyo wanatumia yani sayansi zao ambazo walifundishwa kutoka enzi hizo ambazo sisi na sisi tumezikuta. Kwa wewe mtu kama wewe huwezi kuelewa. Lakini wale kwanza kuna watu maalum ambao wakichinja tu yule mnyama akifika pale anaangalia. Hata kwenye sherehe tu anaweza akachinja ng'ombe, akachinjwa kabisa ng'ombe, alafu akaangalia akasema hii sherehe imeharibika. Hata kama kuna binti anaolewa
Imeharibika.
imeharibika. Na kweli utashangaa, lazima unaweza kukuta mtu anakufa pale. Unaweza kutokea ugomvi mtu akafa. Wakasema tuliangalia kwenye nani tukajua kwamba hii sio salama. Kwa hiyo kuna namna wanayoweza kufanya, hatuwezi kujua sana sisi kwa hao waliotangulia nani aliyofundisha, lakini
Sasa mimi nilikuwa najua ndio eneo lako. Eh?
sisi na sisi tumekuta tunaelekezwa kwamba ukiona hivi unajua ni hivi. Ila sasa yule aliyeanzisha kwamba ukiona hivi utajua hivi, yeye nani alimwambia ndio hatujui.
Kwa na wewe ukimchinja mbuzi unaweza ukagundua ishara fulani fulani.
Unajua kabisa, unajua
Kwa hiyo kuna wakati unagundua kwamba huu mwaka sio salama kwa ukeketaji, sio?
sio salama kabisa. Na kweli mkilazimisha mnaweza kukuta kuna madhara. Ndio unaweza kukuta mabinti wana kiketo wanakufa, na wakisha kufa tu unajua tena taratibu zake huwa zinakuwaje.
Haya, utatueleza zaidi. Mzee Zablon Michael, mzee wa mila za Wakurya. Tuko na Selemani Bishagazi, mwanaharakati wa kijamii wa kupinga ukatili eneo hasa la ukeketaji. Katika kipindi hiki ambacho leo tunaadhimisha siku ya ukeketaji, ya kupinga ukeketaji, sio siku ya ukeketaji ya kupinga ukeketaji duniani.
Ya kupinga
Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea. Siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji. Bishagazi, hivi siku hii inatambulika rasmi kabisa katika Umoja wa Mataifa? Si maarufu sana lakini.
Si maarufu sana, lakini inatambulika rasmi kabisa.
Kwa nini si maarufu?
Kwa sababu ni kitu ambacho kina wenyewe. Kwa sababu ukienda Kagera, ukienda Mtwara, ukienda kaongea mambo ukeketaji wanakushangaa. Ndio maana hata umeshangaa hapa Dar es Salaam kuna ukeketaji, lakini wao wanajua. Wenye shughuli yao wanajua.
Nataka nisikie zaidi kutoka kwa mzee wa kimila. Anasema kwamba baada ya wazee wa kimila kufanya utafiti kupitia mnyama wanayemchinja katika shughuli yoyote, wanaweza wakabaini kwamba huu si mwaka salama, si ndio?
Ndio.
Kwamba tukikeketa anaweza akafa mtu, mtoto, binti, si ndio?
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo vinaashiria kama ishara kwamba huu mwaka si mzuri kwa ukeketaji, au vingine vinabaki ni siri ya wazee wenyewe?
Yaani hivyo kwa mfano sio rahisi sana kuvielezea kwa sababu lazima uvione kwenye uhalisia tendo linapokuwa linafanyika wakati mnyama anakuwa amechinjwa. Lazima uvione.
Sasa kuna wakati huwa inatokea wakati wa zoezi la ukeketaji inawezekana binti akafa, si ndio?
Na imepata kutokea. Huwa imetokea, sio?
Inatokea.
Inatokea. Maana yake watafiti hawakufanya kazi yao sawa sawa au ni nini?
Hapana. Madhara yale yanaweza kutokea lakini sio makubwa. Ukiambiwa kwamba huu mwaka sio salama, unaweza ukapata matukio mengi ya vifo vya mabinti.
Okay.
Lakini likitokea tukio kama moja au mawili, inakuwa ni la kawaida tu, ni hali tu ya kawaida. Isipokuwa linapokuwa limetokea, ndio sasa wazee wa mila wanatakiwa kuingilia kati. Kwa nini limetokea? Kwa hiyo wanaangalia kwa nini limetokea na wanazuia vipi lisiendelee.
Hapa Dar es Salaam unakaa wapi?
Hapo tunakaa Kipunguni.
Kipunguni.
Ndio.
Na huku pia unatambulika kama mzee wa kimila.
Ndio.
Wajibu wa mzee wa mila kwenye swala la mila hiyo ya ukeketaji ni nini? Hebu tueleze kidogo.
Wajibu wa mzee wa mila, kwanza utafiti huu unapokuwa umefanyika sasa kwamba huu mwaka ni salama, wajibu wake ni kutoa idhini sasa kwamba mwaka huu kuna ukeketaji. Huo ni wajibu wa kwanza. Wajibu wa pili ni kuangalia usalama wa huo ukeketaji unapokuwa unaendelea, madhara yasitokee. Wale unakuta wako kazini muda wote, yani sisi unakuta tunafanya kazi muda wote wakati ukeketaji unaendelea, tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba madhara hayatokei. Pili, wajibu mwingine ni pale inapokuwa imetokea sasa, kuna madhara yametokea, kukabiliana na hayo madhara kwanza, alafu na kuzuia yasiendelee.
Na unaposema madhara unataka kumaanisha
Kwa mfano vifo, binti amefariki,
kwa mnafanya mambo yenu ya kimila kuzuia vifo vingine visitokee.
lazima ufanye mambo ya kimila kuzuia vifo visitokee. Na hiyo ndio sababu inayosababisha unakuwa na jambo kidogo ambalo huwa linasikitisha kwamba binti yule huwa hatakiwi kuzikwa
Akifa.
akisha kufa, na familia ya binti husika haitakiwi kuonyesha ishara yoyote kama kuna mtu kafa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye familia husika, binti amekufa, ukashangaa watu wako kwenye hali ya kawaida tu na haruhusi mtu kulia. Kwa taratibu zinafanyika pale, wanaitwa wazee, wanafanya mazingira wanayoweza kufanya, halafu yule binti anachukuliwa anaenda anatupwa mahala.
Tayari.
Zoezi linakuwa limeishia hapo. Kwa hiyo huko alikoenda kutupwa, hilo eneo aliloenda kutupwa, hao ndio watakao kumbwa na hilo balaa la vifo kuendelea, lakini huko alikotoka,
Ulikuwa kama mzee wa kimila ulikuwa unafaidika nini? Faida gani ulikuwa unapata?
faida unayoweza kuipata kwanza huwa sio kubwa sana. Kwanza ukumbuke kwamba wazee wa mila sio watu wanaojaza fomu ya kuomba uzee wa mila, au hawachaguliwi na mtu kwamba labda kuna kura zinapigwa. Uzee wa mila huo unaweza kuwa unaendelea tu na shughuli zako, wala huna taarifa na mambo hayo. Unafuatwa tu unaelezwa kwamba wewe unatakiwa kuwa mzee wa mila. Kwa hiyo wale waliotangulia ndio huo wanadiscuss kwamba tunamhitaji nani aingie kwenye hili kundi, bila kujali umri wako, ila uwe na sifa tu, mradi umeshafikia umri unaotosha, hasa hasa unapokuwa na sifa mojawapo kama labda una wajukuu, umeshafika umri ambao sasa una watoto uliowazaa, wameoa au wameolewa, wanajua una busara kwenye mazingira unayokuwa unaishi na unaishi vipi, kwa sababu wazee wa mila ni watu wanaotoa maamuzi mbalimbali. Hata wakati wa zile koo zinapokuwa zinapigana, wazee wa mila ndio wanaotoa idhini vita ipigane au isipigane. Kwa hiyo kama hauna busara sana, unaweza ukaleta madhara kwenye jamii.
Uliacha kazi yako ya kusimamia masuala ya ukeketaji,
Kwenye ukeketaji nimeacha mimi.
ila bado ni mzee wa mila.
Ni mzee wa mila na kuna majukumu mengine mengi ambayo huu tunaweza kufanya kama wazee.
Kwa nini uliacha kusimamia ukeketaji?
Huu ukeketaji nimeacha kwa sababu ya kwanza, nimekuambia nina muda mrefu hapa Dar es Salaam. Na kuja kwangu hapa Dar es Salaam, faida moja wapo nilizozipata ni kama hizo hapo. Unajua unapokuwa kwenye watu wengi unakuwa unajifunza mambo mengi.
Kwa hiyo nimekuja hapa Dar es Salaam nikakutana na wanaharakati, nikawa naona mambo wanayoyafanya, nikashawishika kuwasikiliza kidogo mawazo yao, nikapelekwa kwenye mashirika kama TGNP, nikapata elimu juu ya ukeketaji, nikaja kujikuta nimetumbukia kwenye humo kwamba hata mimi sasa siamini kama ukeketaji ni kitu kinachoweza kuleta faida.
Kwa hiyo ukawa mzee wa mila, mwanaharakati.
Ni mzee wa mila mwanaharakati.
Hebu tueleze harakati zilikuwa zinakwendaje huko Kipunguni? Bishagazi.
Kwanza mimi nimshukuru Mungu kwamba unapokutana na mzee kama huyu, mkabishana, unapinga mila yake, lakini ukakaa ukamwelimisha, leo hii tuko naye hapa tunapinga wote. Ni safari ambayo unaweza ukaielezea kwa kipindi cha dakika 2 dakika 5, lakini ni safari ndefu sana ndani ya miaka 4 mpaka 5.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Lakini mimi niseme kwamba huyu mzee, sisi sasa hivi tuna kituo cha mafunzo, nafikiri unaelewa. Na nyumbani kwake huyu mzee ndo ametoa eneo. Ina maana harakati si tu kama mzee nyumbani kwake ndo tunakufanyia harakati za kupinga ukeketaji nyumbani kwake. Kwa hiyo nyumba ile iliyokuwa inaanikiza masuala watu waketwe lini, waketwe saa ngapi, ndo nyumba hiyo hiyo ambayo kuna mabango ya kupinga nini? Wakeketaji, na mikutano mingi ya watu wa kutoka huko inafanyika nyumbani kwa huyu mzee. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia, lakini mimi niseme tu kwa wenzangu wanaopinga masuala mbalimbali ya kupinga ukatili kwamba inawezekana sana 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 kumaliza masuala ya ukatili kwa kuitumia jamii yenyewe, hasa mambo ya mila. Yaani mila na polisi, mila na madawati, mila na ustawi ni kwenda tu kwa sababu tuna sherehe, lakini sisi wenyewe ambao tunasababisha madhara tukiamua kuyaacha na kuelimika. Kwa mfano, anayemkeketa mtoto ni shangazi yake, ni mama yake, ni dada yake, na sisi ndo tunasherekea. Mimi mwenyewe nilikuwa nahudhuria sherehe. Mimi nifika kula watani akanichagua kwa mjumbe wa juma 10 10. Wiki tu wakapenda. Kwa hiyo mimi na mimi nilikuwa naandika barua za kutoa, yani huyu ana sherehe yake hivi, naenda zenda seka za mtaa, mkape nini? Mkampe kibali. Kwa hiyo nimeshiriki mimi, lakini nimeona maumivu. Kwa mfano, mimi nilihudhuria sherehe moja ambao walikuwa anakeketa mtoto. Kumbuka sisi inaweza kuwa mkaketa mkiamua mnasikia tu hata vijana mnaweza mkajichekeza mkasikiliza. Hawa wazee hawa wanakuwa wamekaa hapo, binti anaketwa pale. Umeona? Saa nyingine anaweza kaamua kutaka kuona wasione, basi pia ataelezea kama utatosha. Lakini sasa hayo ni ukatili upi ambao binti anaweza kaleta nguvu vijana tukaitwa kushika? Yaani kaka anakuja kushika, binti akizidi tu wale mabibi wale, kijana anakuja anashika. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu hawajui tu, lakini inaleta shida. Lakini nikaangalia kwa sisi ni wanaharakati, swala la elimu. Kumbuka sasa hivi ndio wameanza kuketa vitoto vidogo mikoa mbalimbali, lakini zamani lengo la kuketa binti kwa umefikia umri wa kuolewa.
Kuolewa.
Kwa hiyo mzee kama huyu akimwangalia binti anaona ng'ombe. Ndo hali halisi kwamba wale ambao wanaamini hicho kitu, usifikiri tu ameshahesabu, yani anakuona wewe binti mweupe, ng'ombe 8, ng'ombe 20, ng'ombe 40. Kwa hiyo ukimwambia huyu ni dereva ajaye, ni rubani ajaye, ni mtangazaji ajaye, ni mwalimu ajaye, ni profesa ajaye, huyu mzee hakuelewi, anaona ni muolewaji ajaye. Kwa hiyo ile tu umeona. Lakini ukeketaji, mimi nimeishi Kipunguni, unafaidisha watu wengi sana kuliko unaofikiria. Unamfaidisha bodaboda, unamfaidisha muuza mashuka, unamfaidisha muuza mchele, unamfaidisha yani mpiga muziki anawekea oda mwezi mzima, sherehe ameshaambatanisha. Kwa hiyo wewe ukisema unataka kuzuia ukeketaji, unashangaa Mpara asiye keketa labda kwa mfano, Msukuma asiye keketa, Muha asiye keketa, anakuambia hii sherehe inapenda kwa sababu kipindi kile ni cha kuingiza nini? Faida. Lakini watoto wadogo, mimi niligundua kwa nini wanakimbia kwenye ukeketaji. Mwingine anajipeleka kwa sababu automatically alivyozaliwa, anavyolelewa, anaona hii shughuli ya ukeketaji ni shughuli ambayo inawachukulia muda wazazi, ina dada zake anaketwa wanavyo, yani mtoto hata kifaulu kwenda labda hata kawa wa kwanza labda Tanzania nzima, hafanyi sherehe kubwa kama sherehe anapokuwa anaketwa mtoto. Kwa hiyo watoto automatic wanaona kama hichi kitu ni kizuri. Na bahati mbaya madhara ya ukeketaji, mtu yani shida anakuja kuipata anapokuwa mkubwa, kaenda sekondari, kama mzee kaelimika, unaje, inatokea wazazi wanachukia na watoto wao bila kujua. Kwa hiyo mimi baada ya kuona hivi vitu niliamua kwamba hebu tujaribu niende tofauti na mashirika mengine. Mimi nicheze na wanajamii wenyewe. Sisi tumefanya kampeni, sasa hivi tuna mabinti waliokuwa wanaelekea kukeketwa mwaka jana. Tumevunja kampeni juzi, sasa hivi tunaendelea tu kama kawaida, lakini waliotoa vyerehani vya kuwafundisha mabinti kujifunza kushona ni wanajamii kushirikiana na viongozi. Tumekuja kusapotiwa baadaye baada ya kuona juhudi zetu na UNFPA pamoja na TGNP, lakini sisi wenyewe ndo tumeanza na tukasema, tulikapanga na hawa wenzetu kwamba mwaka jana, umeona, mwaka jana ni Kuhakikisha hakeketwi mtu 2018, ndio t-shirt yangu ilivyoandikwa ukiangalia mgongoni. Hakeketwi mtu, na tukadhamiria wajumbe wa nyumba kumi kumi, wamama wa jukwaa, waandishi wa habari kama nyie ambao ni wanajamii wenzetu na nini, ndio tulioshirikiana. Sisi hatuna kesi yote hata polisi. Hatukumpeleka mtu polisi kwa sababu nampeleka mtoto polisi anatoka.
Kwa mwaka 2018 uliishaje?
Sisi mwaka 2018 kwa Kipunguni tulikuwa na wasichana 34 ambao wazazi wao walikuwa wanajiandaa. 2017 tulikuwa tunajua wanaandaa sherehe 2018 kwa wakeketa. Kwa hiyo wale wasichana wote hakuna mmoja hata mmoja aliyefanyaje? Aliyekeketwa. Na kupima kwamba ambao tuliwajua.
Lakini hao ni wale ambao mliwajua,
Lakini unajua si kwamba watu kutoka mkoa ndio wanaokeketa, na si mkoa unaoanza, si mkoa ambao uko juu kitakwimu. Lakini wenzetu hawa ukeketaji wao ni wa mafujo, ni wa makelele. Hakuna mtu akuzuia masime barabarani. Mwaka huu hatujaona. Umeona? Hakuna, yani hakuna kabisa.
huwa hawajifichi.
Umetangaza, si mlikuwa mnatangaza habari watu wanaketa Kitunda. Mmetangaza mwaka huu. Kwa hiyo angalau hii sisi tunaweza kusema hata wenyewe tu kukaa kuongea, kujadiliana nao, kutupa watoto tukakaa nao, tukashare matatizo mbalimbali nao. Hichi kitu kukubali kukiongea, kuvaa t-shirt kama hii ya ketu mtu ni ushindi. Kwa hiyo mimi nakwambia ndugu yangu, binti yoyote yule ambaye kapunguzwa kile kiungo ana matatizo makubwa sana. Hata kukutana naye tu anaanza kubadilika, yani anabadilika kabisa, hata nguvu alizonazo. Nafikiri mlitangaza habari hapa, kuna mama mmoja akapambana na jambazi kamnyang'anya silaha kule. Umeona? Wale wanakuwa yani wanakuwa na nguvu.
Mzee Zabron, ulimwelewa alivyokuwa anaingiza habari hizi za wewe kuacha hiyo mila?
Nimeelewa.
Ulimwelewa? Ilikuwa ni rahisi kumwelewa? Hebu tueleze hiyo moment ilivyokuwa,
Unajua, kutokana na mazingira tunayoishi, nimetangulia kuambia kwamba unapokuwa unakutana na watu wengi, kuna changamoto nyingi unazipitia na kuna elimu nyingi unaweza kukutana nazo ukajifunza. Hata hawa mabinti ambao tumefanya kampeni hizi za Kipunguni, isingekuwa rahisi kushinda kama wangekuwa wenyewe kabisa kwa kabila moja. Hata kwenye kituo chetu tulipotaka kuwa na mafanikio, tumechanganya wale ambao hawana mila hizo na hao wenye mila hizo. Kwa hiyo wanapeana uzoefu, wanaangalia ni wapi kuna faida. Kwa hiyo hata mimi baada ya kuwa nimechanganyikana sasa na watu wengine, ndio nikapata elimu mpaka kufikia kwamba na mimi nikakubaliana na mambo kama hayo. Na wanaharakati wamefanya kazi kubwa sana, sio kazi ndogo, kwa sababu kumuelimisha mtu kama mimi ambaye ninaamini kitu kwamba nikifanya hivi kuna faida hivi, na faida zipo nazo naweza kuzipata, sababu kuna shughuli zingine tunazifanya, lakini wakati ule wa msimu wa ukeketaji sisi tunashare pale kwenye gharama zinazokuwa zinatozwa kwa hao wanao keketwa. Kuna faida huwa tunaipata pale wakati ule, kwa maana ya pesa.
kwa maana ya pesa.
Kwa hiyo mpaka uje nitoe hapo na mimi nikubali, kuna kazi kubwa imefanywa na wanaharakati. Tunawashukuru sana kwa jitihada zao, sababu ukishapata elimu sasa unajua kumbe hili tuliokuwa tunalifanya sio sahihi.
Ilikuwa ni rahisi kukubali kwamba si sahihi jambo ambalo unalo kwa miaka mingi.
Kama elimu imetolewa kutosha, unakubali tu, kwa sababu hawa watu wanaotoa elimu, kwa mfano kama mashirika kama TGNP, wanafanya kazi kubwa sana. Kwanza elimu zile wanazitoa sio kwa eneo moja. Wanaweza kuhamisha hapa, wanakupeleka sehemu na sehemu fulani, wanakupeleka sehemu na sehemu fulani. Hasa kama mimi sasa, wakisikia kwamba huyu ni mzee wa mila, wanapambana kweli kweli mpaka wamuokoe huyo, mpaka wakashinda.
Bishagazi, mnapata fursa ya kukutana pia na mabinti ambao walishakeketwa?
Labda nikwambie, sisi kwa mwaka huu tulitumia aina yake ya staili ya kutoa elimu. Sisi tulichukua binti ambaye amekeketwa, kaolewa, kaenda kule kaachika. Kwa mfano, tulichukua wamama ambao ndoa zao wanaume watulii nyumbani. Hawa saa nyingine tu wanajua kwamba mwanamke aliyekeketwa na ambaye hajakeketwa, ndio maana kwa mimi nilipofika mjini niliona. Mbona baadhi yao, sio wote, hata wake zao wanawakimbia. Na shuhuda tunazo. Tumeleta baba ambao walikimbia wake zao, kafika hapa mjini kakutana na msichana kabila jingine, kaona kumbe aliyekeketwa tofauti yake ni hii. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunachukua watu ambao wana ushuhuda tunaleta pale kwenye kituo.
Wanajifunza kushona hawa mabinti walikuwa wanajifunza kushona, kupamba, kila kitu. Tukimaliza saa 5 tunakuwa na kipindi maalum, anasimama mama aliyekeketwa anawaelezea madhara. Wanangu, mimi nilikeketwa lakini kujifungua ni shida, na mi baba yenu babu yenu amenikimbia kwa sababu alisema alivyofika hapa akakuta kumbe mwanamke yuko hivyo ambaye hajakeketwa, akakimbia. Lakini tunaleta mabinti, anasema mi baba yangu alivyonikeketa, alivyomaliza sherehe tu nikaolewa, kuna mzee wa miaka 60 akatoa ng'ombe, kwa sababu kule kuozesha issue binti hata husiki, lakini mtu akishakuwa na ng'ombe tu anaoa, hata akioa kwa siku wanawake watatu. Kwa hiyo binti anawaambia mi baada ya baba kuchukua ng'ombe tukawa tumeagana, nikazalisha watoto watatu, mume wangu siku ukeketaji mwingine ukaingia tena akaoa ukeketaji akaoa tena mwanamke mwingine, na mimi nikawa nimefanyaje, nimefukuzwa. Anakuja mtu anakwambia jamani, mimi kuna siku nilikeketwa, nakuja kabisa mimi unavyoniona hapa, mwanangu alikeketwa. Mimi msione pia na mtoto anaitwa Mwita peke yake, nilikuwa na binti anaitwa Robi, alikeketwa katupwa. Kwa hiyo na nyie alikeketwa akafa akatupwa. Na bahati mbaya zaidi wazee hawa wanaenda kuchungulia, wakimtupa wanaenda kuchungulia kama je kaliwa na wanyama. Hajaliwa, wanachukua mbuzi tena na wanachukua mbuzi wanaweza kuweka pale kusudi mnyama akija kula mbuzi ale na yule binti lazima aliwe. Lakini mimi mwanangu alifariki, mimi sikulia. Mama anaelezea hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi mwisho wa siku wale wenyewe kabila hilo hilo, mimi mtu anatokea Bukoba, lakini kabila hilo hilo wanaanza kusigana. Sisi tulikuwa tunatia pilipili, tukishamlisha pilipili anaenda sasa, tunamwambia ukifika nyumbani umeelewa hii elimu baba sana anapanga kukeketa. Sasa wewe ukifika nyumbani lianzisha wakati mnakula chakula mchana au usiku. Anaanza, baba unajua kukeketa hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Wewe umejua wapi haya? Ah, hivi si unajua hivi kumbe mama nani alikuwa na mtoto wa kike alikeketwa. Sasa zile sasa msichana anaelewa. Tunapeperusha, tunamwambia madhara haya na haya na haya. Na mwisho wa siku hapo unakeketwa kwa sababu uolewe tu. Umeona bana? Na tunamwambia wewe ni wa thamani. Umesikia? Wewe unatakiwa kuwa mwalimu, unatakiwa kuwa mwanajeshi, unatakiwa, angalia, tunampa mfano, angalia kina Mama Samia, angalia spika aliyepita alikuwa mwanamke. We kwa nini wewe kuolewa tu? Kuolewa ni pati kwenye maisha, kuolewa ni ibada. Umeona? Na kwa nini tumkosoe Mungu? Sababu tulikuwa tunaita na wachungaji wa Sabato, watu gani, mashehe wanakuja pale wanaongea, jamani, hii kitu ni kumkosea Mungu.
Kwa hiyo tangu mmeanza hizi harakati mmefanikiwa kuwaleta pamoja wasichana na kuwaondoa kwenye hatari ya kukeketwa wangapi mpaka sasa?
Sasa hivi wasichana ambao tumeondoa kwenye kabisa wasikeketwe wanafika karibu 180 tangia tuanze 2014.
Na familia zao zimekubali?
Na familia zao zimekubali na ambazo zilileta mpaka zawadi. Kwa sababu sisi mwenzetu kakwambia kwenye ukeketaji kuna faida inapatikana. Kwa mfano sisi tunaoishi Kipunguni, ambao kipindi hicho sherehe ya ukeketaji tunaitambua kama sherehe nyingine, ni kama mtu anaozesha, ni kama mtu anafanya shughuli yoyote ile. Kwa hiyo kama kwa mfano ukiozesha binti kuna kundi kinakupa milioni 3, hata ukiketa nakupa milioni 3 hizo hizo. Kwa hiyo sherehe tunaitambua. Hicho kitu kijue. Kwa hiyo watu walikuwa wanatunza, mtu anajua kwenye vikundi vitatu, akipata milioni mbili mbili sawa sawa milioni 6. Sasa tunafanyaje? Hawa wenzetu hawa, ukifika kwa mzee Zaburi nafikiri tena niombe Azam TV mje kufanya kipindi siku moja. Sisi tuna learning center, tuna kituo cha mafunzo. Huyu mzee sasa hivi analima mboga kwa siku anapiga 20,000 30,000. Ile biashara kusubiri msimu wa miaka miwili kufanya madhambi, ndio maana kafanyaje kaacha. Kwa hiyo hawa tunachukua tumewabadilisha. Mabinti tunafundisha ujuzi mbalimbali ikiwemo na kilimo cha mjini. Simple tu ambacho wao pamoja na kwamba sasa na mama zao tumeunganisha humo humo. Kwa hiyo badala ya yeye kukaa tu kuwaza hivi ile hela hivi mchungaji kasemaje leo, kukeketa ni kubaya, tunamuudhi Mungu. Lakini mwisho wa siku sasa napata wapi pesa? Ile swali likija ili lipate majibu kwamba analima mboga, mwana anajua kushona, anajua kufanya. Kwa hiyo tunawafundisha ujasiriamali ili kusudi tushajua alichokuwa anakisema wanapata pesa kule, na ni kweli. Mtu kwenye msimu mmoja, kwa mfano, sisi tunaangalia mmoja hapa tumebadilisha. Alikuwa anaketa watoto 30 usiku mmoja. Mwaka juzi ile walipandisha ni 50,000. Ukipiga 50,000 mara 30 ni hela nyingi. Na kwenye 50 wazee wa mila anachukua 20, yeye anabaki na 30. Kwa hiyo pale ni business inaendelea. Lakini nikwambie kitu kimoja, akikutwa binti ambaye keshana na wanaume, kwa sababu sharti usilale na wanaume mpaka ukeketwe. Kwa hiyo ukikuta binti keshana na wanaume, hawa wazee hawa, yule bibi amkeketi kwanza, anamleta kwa hawa wazee. Wanaitwa wazazi, wanapigwa faini. Ng'ombe mmoja, ng'ombe wawili. Ni kitu cha hawa hapa. Lakini kitu cha kuingiza, kwa mfano Tarime, mimi kuna utafiti ambao nina nao. Si vizuri kutoa takwimu ambazo si za kiserikali. Lakini wafanyabiashara ya ng'ombe walikuwa na honga wa gariba. Si kama unanielewa? Wafanyabiashara ya ng'ombe aenda Tarime kule, na huku Kipunguni shaanza, anaenda anaangalia wazee kama hawa. Anaambia bwana, wale mangariba, binti hata kama hajalala na wanaume, anamwambia kalala na wanaume kusudi ipigwe faini ya ng'ombe, wanunue ng'ombe bei rahisi. Kwa sababu ng'ombe anauza 200,000, 150,000, laki ngapi? Kwa sababu si ng'ombe ipatikana tu bure. Kwa hiyo ndio nakwambia issue ya ukeketaji unaweza ukajikuta ukasema ni hawa watu wanaofanya, lakini kuna watu wanaofaidika ambao nje ya nini? Ya pazia.
Kwa hiyo hivi vitu wote ukiviunganisha hivi, kwa mfano wenye vita serikali za mitaa wasio waaminifu, kibali kimoja cha sheria anakwamba kwanza sheria yenyewe ukeketaji, nataka 200,000, akipisha vibali vitano kwa siku. Umeona? Kwa hiyo hii tusiichukulie tu kwamba ni kawaida. Kuna watu wanafaidika nje ya nini? Ya pazia. Akija askari ambaye si mwaminifu, hiyo shughuli yenyewe akikamata, umeelewa? Ndio maana sisi tukasemaje, lazima hichi nikiseme na ni wasihi watu wa mashirika wengine, masuala ya kijamii, mtangazaji anaelewa vizuri sana, masuala ya kijamii, hebu tujitahidi kudili na jamii yamalize yenyewe, na inawezekana. Sisi tulichukua mtoto mmoja mwaka juzi tukampeleka, alikuwa anataka kukeketwa, kesha vuliwa kabisa nguo, akakimbilia kwetu kwa sababu kuna kituo, tukampeleka polisi Stakishari. Umeona bwana, akafika pale. Sasa mwishowe tunasema tunataka kukata arabi nje pale, unaweza tuende kukata arabi kumkamate mama yako. Akatuuliza kumkamata mama? Halafu umeona picha hiyo? Ndio atafungwa. Ngoja turudi. Yaani yule si kwamba anataka kukeketwa, lakini akimfikia mama yake aende jela kwa sababu yake. Ndio maana nikasema haya masuala tukikaa kujadili, hawa ni waelewa, wanaelewa madhara, wanayajua. Sema changamoto, mazingira, hali halisi ilivyo, wamehama na mila zao kutoka vijijini kuja huku, lakini tukikaa nao na vijijini wao wakikaa wakaelimishwa, hakuna kisichowezekana. Inawezekana kabisa. Lakini haya masuala kutumia kwa mfano mimi nashukuru, lakini hata kuchukua binti ukamtenga na wazazi wake kwamba alitaka kumketa na mtenga, kuna haja kumtenga muda mfupi, aelimisha mzazi wake haraka haraka, arudi nyumbani. Tusitengeze kitu. Kwa mimi nilichokuwa nakiomba, kuna haja ya kuwekeza kwenye elimu ndani ya jamii. Inasaidia kabisa. Mimi kuna mtu aliona kipindi hapa cha Azam TV hapa, alinifuata. Tumefanya kipindi katikati ya kampeni. Anasema kuna jirani yangu anataka kuketa mtoto, twende Majoe. Tukapata mabinti wale wawili tukawaleta pale kwenye kituo. Mama yake tumemvalisha t-shirt hii, mtoto tumemvalisha t-shirt hii, nyumbani anashangilia. Kwa hiyo jamii ikielimishwa elimu ambayo ni sahihi kabisa, ukamwambia, kwa sababu wamama hawa wanaoketa watoto ndio wanaotoka damu kubwa wakati wanajifungua.
Mzee Zablon, ulipofanya maamuzi sasa ya kuwa mzee wa mila, mwanaharakati wa kupinga ukeketaji, wazee wenzako walipokeaje?
Ndio. Kwanza lazima upate mshtuko. Na kuna vikao vingi sana
Vilikaa.
vilikuwepo vya kunijadili, na ikabidi niitwe. Na wakati naitwa kwenda kuhojiwa kwa nini nimechukua maamuzi hayo, ikabidi sasa nianze kutoa elimu na kueleza kwa nini nimeamua kufanya hivyo. Na vile vile nikajaribu kuwapa elimu kwamba hata kwa kipindi hiki tulichonacho sasa hivi, serikali inasemaje kuhusu haya tunayoyafanya. Maana kuna maswali nilikuwa nawauliza na wao wanashindwa kunijibu. Kwamba serikali inasemaje kuhusu haya tunayoyafanya? Je, inayaunga mkono? Hata leo hii tunavyokuwa tunaendelea kufanya hivi, ukikutwa na serikali umefanya hivi, hatima yake ni nini? Kwa hiyo mimi uwezekano wa kupambana na serikali nimeona siwezi. Bora niingie kwenye hii elimu ya kupinga ukeketaji, kwa sababu dunia tuliyopo sasa hivi sio ile tuliyokuwa nayo zamani. Sasa hivi madhara kwanza hata sisi wenyewe tunayaona ni makubwa. Hata vitendea kazi tunavyofanyia kazi katika mambo ya ukeketaji sio salama tena, kwa sababu sasa hivi kuna magonjwa, kuna nini. Tukumbuke zamani ilikuwaje na sasa hivi ikoje. Kwa hiyo kwanza tu baada ya kutoa hiyo elimu, baadhi ya wazee pale wakasema, bwana kweli haya mambo wakati mwingine ya msingi anayoongea huyu bwana. Na baada ya hapo wapo wengine ambao wameshaniunga mkono tayari. Kwa hiyo tukashauriana kwamba tuendelee na haya mambo. Anayeona kama yanaweza kumfaa aendelee nayo ya ukeketaji. Lakini sisi tuendelee na majukumu mengine yaliyopo, kwa sababu majukumu ya wazee wa mila ni mengi. Kwa hiyo tulishafika sehemu tukaelewana, hatuzuliani, tunakaa tu pamoja, lakini wanajua huyu mtu ni kama mnavyoweza kuwa mmekaa kikao kimoja hivi. Huyu anakunywa pombe, huyu anakunywa soda, huyu anakunywa maji. Alafu wote tunakuwa tuna share
Wote mna share mazungumzo yenu, japo huyo mwingine anaweza akabadilika.
mazungumzo yetu.
Mara nyingi niliposikia ukeketaji nimesikia eneo la Kipunguni zaidi kuliko eneo jingine.
Ndio.
Ikoje hii? Ni eneo mlilokubaliana kwamba litakuwa nafanya mambo haya?
Kipunguni, kwanza Kipunguni na sababu moja. Unajua kuanzia airport kuna kambi za jeshi hapo.
Na kabila letu sisi, unajua zamani pale wanajeshi walikuwa ni wengi sana wanaotoka mkoa Mara, na walikuwa wanapelekwa mikoa mbalimbali. Kwa hiyo waliokuwa hapa Dar es Salaam, hasa upande wa Ukonga, maeneo yale yalikuwa wazi ambayo hayajapimwa. Kwa hiyo wakawa wananunua mashamba pale, wananunua mashamba, maaskari wale wale wananunua mashamba, wanajenga miji yao, wanaishi. Na wao wanapokuwa wamejenga miji yao, wanaita na ndugu zao wanaokuja pale, na wao wakija wakivutiwa wananunua maeneo. Kwa hiyo wakati ule maeneo yale yalikuwa wazi sana. Kwa hiyo watu waliochangamkia fursa sana ya kununua viwanja pale walikuwa ni watu kutoka mkoa wa Mara. Kwa hiyo wakaja kujikuta ni wengi upande huo, alafu wakaingiza na zile mila zao sasa kwamba tuko hapa na sisi lazima tujulikane tuko hapa.
Tuendeleze yale ya kule kule.
Kwa hiyo ndio sababu hasa Kipunguni natajwa, Kitunda na Msongola.
Jamii ya watu ambao sio Wakurya mnaoishi nao pale wanazungumziaje?
Kwanza kwa siku za nyuma walikuwa wanashangaa sana, sababu ni kitu ambacho walipata mshtuko sana, kwa sababu unajua ukeketaji unapoanza sherehe huwa zinafanyika barabarani, kwa sababu ngariba yule huwa ni mmoja tu kwenye kata nzima au tarafa kwa mfano, huwa haoi wengi. Kwa hiyo watoto wote wanaotakiwa kukeketwa wanatakiwa waende kwa mtu huyo huyo mmoja, na lazima waende nyumbani kwake. Kwa hiyo wanapotoka kule
Ni msafara
huwa ni msafara na muziki unapigwa barabarani, watu wanacheza zile ngoma za asili kabisa na mapanga na nini.
Ritungu.
Kwa hiyo watu wengine walikuwa wakiona hivyo kwanza wanakimbia kabisa, watu wanakimbia mpaka watoto wanaondoka kwenda huko. Lakini wakaja wakafika sehemu wakazoea kwamba hawa watu ni mila zao. Sasa wanakuwa wanashangaa na wanauliza hawa watu wanafanywaje? Kwa kweli wanakuwa na hali fulani ya kusikitika, sababu kwamba kuna mtu kumbe huwa anaweza akata kiungo chake halafu akaendelea kuishi na kufurahia jinsi alivyofanyia ukatili huo. Kwa hiyo jamii zile huwa zinachukulia hivyo hivyo tu kwamba hawa watu ni watu wakatili na vitu vingine. Lakini kwa sasa hivi tumesha kaa sawa tayari, kwa sababu sasa wameona tumekuwa pamoja na wao, tunakuwa kwenye grupu la watu ambao hawahusiki na hizo mila tena.
Haya, Zabroni, mna kituo cha elimu
Ndio.
ya kupinga ukatili na hasa ukeketaji, ndio?
Ndio.
Tueleze kidogo kuhusiana na hicho Selemani, tueleze kidogo kuhusiana na hicho kituo mnavyokiendesha.
Kwanza kituo tulichonacho sisi tunasema ni kituo cha mafunzo ambacho tunafundisha watu kujitambua. Ukishajitambua yanatokea haya yote tunayoyasema. Kwa hiyo kuna mafunzo ya aina mbalimbali. Lakini yale mafunzo binti anayekuja pale, sasa hivi tumeanza na mabinti tu peke yake. Na mwezi wa jana tulifikisha mpaka mabinti 75, ila hakuna mtu anayelipa hata shilingi 100.
Moja.
Tumeishawishi jamii inayotuzunguka kupitia kwa viongozi wetu, imechangia vitendea kazi. Vyerehani vyoko pale imetolewa na jamii. Kama walimu wanaojifundisha wale ni wanajamii. Unajua ni kutengeneza tu kwamba mtaani kwetu sisi tuna watu wamemaliza, wamesomea VETA, wamesomea wapi ufundi, wapo tu wamama. Ukimwambia kwamba hawa watoto wanaokaa mtaani, mabinti wanaokaa mtaani hawa, kesho yake ndo wakwe zako, ndo wakamwana wako, hebu wasaidie wawe na ujuzi. Umeona? Wametuelewa. Mtaani tuna manesi, tuna watu mbalimbali tu, tuna watu ambao walikuwa na madaktari, kuna watu walikuwa na wanasaikolojia, yuko tu nyumbani ndio wanaosaidia. Kwa hiyo kuna watu wenye mapenzi mema tu, tunaenda tunamwambia unapokuwa na mali nyingi nyumbani kwako
Kwa hiyo ni kituo kinachoendeshwa katika namna ya kujitolea.
na jamii ya kujitolea na vifaa vinatolewa na jamii, na sisi pale tunajitolea. Lakini baada ya kuona tunajitolea vizuri, mashirika yameanza kutuona. Mwaka jana baada ya kuona tunapinga ukeketaji, UNFPA ndio ametusapoti kutupatia vyerehani, kutupatia na vitambaa vya kufundisha. Sisi tunafundisha upambaji bure. Wako watu kabisa wamehitimu upambaji na wanapamba kabisa free. Tunafundisha mafunzo ya shushaini, watoto wa kike wa brush viatu, aje ofisini hapa aombe tenda, fanyeje? Sasa hivi tumempata mheshimiwa diwani juzi katupatia viboksi. Utakuta kwetu watoto watakuwa wanakaa jioni na brush nini? Viatu. Sasa hivi tunafanya mpango tuwe na tupate mashine tuwafundishe mpaka kunyoa wasichana wa kike. Ndio tunachokifanya, lakini kwa msaada wa jamii na mashirika sasa yanaanza kujichomoza. Lengo Ni kumtegemea mjomba zaidi, kwamba siku mfadhili akikata mguu, sisi tuwe tunafanyaje? Tunaendelea. Lakini tuna mafunzo ya kilimo rahisi ambacho kila mtu anaweza kafanya kwa eneo ambalo analo nyumbani kwake. Lakini pale pale tunawalisha watoto chakula cha roho. Tunaletea watu waliofanikiwa, wa mama, wa bibi waliofanikiwa bila kukeketwa, bila kufanyaje. Kwa hiyo mwisho wa siku si tu tunatoa elimu ya usafi. Tumepata watu wametununulia vifaa vya usafi vyote aina mbalimbali. Tunamleta kama hapa, tunaomba nyumba, kwa mfano Azam hapa tunaomba wanaingia wale mabinti wanajifunza kama ni kusugua choo, ni kusugua nini, yani kila kitu, kunyosha nguo, wanafanya mazoezi kabisa kabisa kwenye nyumba kabisa, moja kwa moja kwa vitendo. Kwa sababu tumegundua sasa hivi tunataka kufanya kitu kimoja. Hata wadada wa kazi, mtu anatoka kijijini huko, si kwamba hajui kazi. Sisi tumezoea maisha ya kwetu, vyoo vile vya shimo, vyoo vya nini. Unamleta nyumbani kwako, anakuta maajabu, hata switch kuwasha tu kutenda cha. Kwa hiyo tunawafundisha wale hata wadada wa kazi ambao kwenye majumba, ili kusudi mwisho wa siku akienda asikute nini maajabu. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunawafundisha, tunatamani, yani tunatamani Mungu akipenda wae ndo waje kuwa viongozi. Hiyo ndo ndoto yetu, kwamba hawa wakiwa viongozi, tukipata mwenyekiti wa mtaa mama au mkaka ambaye anajua madhara ya ukeketaji, hutamketa mtoto. Tukipata diwani ambaye anajua madhara ya ukeketaji, hutamketa mtoto. Tukipata diwani mbunge anayejua mkeketaji madhara yake nini, hutamketa mtoto. Umeona? Lakini mimi ni washauri wenzangu tu wanaokeketa, umeona bwana, na wanaokeketa hata hasa vijana wasizidi kutuonyesha maajabu. Yaani unajua kuna maajabu unaweza kukaa, maajabu hayazoeleki. Kwa sababu ajabu gani mwenzetu wewe, watu wanacheza mpira watu 11, nyie mnamuondoa golikipa na vijana mnashiriki, mnashangilia. Mechi gani mnacheza ambayo haina golikipa? Kwa hiyo waache mabinti na magolikipa wao, Mwenyezi Mungu kawaumba. Nafikiri ni TV nimetumia lugha ambayo inaeleweka. Si vizuri. Yaani kuna maajabu mengine ambayo hata mtu akikuuliza tu huwezi kuelezea. Na vijana hao hao wanaolazimisha binti akeketwe waende wakapate ng'ombe. Maana wale ng'ombe akishatolewa mahali anaenda kuolea naye kijana. Kijana akishakuwa na dada zake watatu anabweteka tu nyumbani, anahesabu ng'ombe, dada Robi, dada nani, dada nani akiolewa napata ng'ombe 30. Sasa hii tunaondoa hii. Sisi vijana tunaambia fanyeni kazi, tafuteni riziki yako, sio kadadaka aondolewe kiungo wewe upate mali. Kwa hiyo mwisho wa siku tusaidiane. Na tunawaelekeza, tuna semina za vijana, nitakutumia nafikiri picha utaona. Sisi mwaka huu tumeenda mpaka kwenye vijiji vya kahawa, timu za mpira tumeenda, na nimshukuru afisa ustawi wa wilaya, tulikuwa tunakaa mpaka saa 4 za usiku kule kwetu, tunaelimisha vijana kwamba dada yako ukimwangalia dada tu hivi, narudia tena, muone dada yako kama mbunge, muone dada yako kama diwani, muone dada yako kama mtu, yani kiongozi, amiri jeshi mkuu. Itakusaidia wewe kuondoa ule ukoko ulio kwenye kichwa chako kwamba huyu dada ni ng'ombe. Yaani usimwaze binadamu, usimwaze kwa gharama nafuu sana.
Bishagazi, hili jambo unalizungumza kwa hisia sana na naonekana kweli liko damuni. Unapata motisha gani?
Mimi kwanza motisha ninayoipata ni ibada. Mimi na mimi ninachokifanya ni sahihi na mimi nalipwa na Mungu. Umeona? Kitu cha pili, mimi naonyesha vijana wa vyuo kwanza. Nauliza swali zuri sana. Na vijana nafikiri wanaosikia vyuo wanisikie vizuri. Watu wengi wamekuwa wakitaka kuanzisha mataasisi, akimaliza tu chuo, si proposal na nini. Mimi naandika proposal kwa vitendo. Umeelewa? Yaani mimi naandika proposal zangu mimi kwa vitendo. Yaani mtu akija nikwambie njoo, huyu binti alikuwa anataka kukeketwa. Ehe. Hebu sasa hivi njoo one. Sasa hivi huyu binti ni fundi wa kushona, sawa bwana? Atanielewa tu hata nikichukua wewe, lakini kwa mfano Bwana Zabuloni mwana kituo alikuwa ni mzee wa mila, nikwambia Bwana Zabuloni sasa hivi sisi ni mwanaharakati, lakini si mwanaharakati tu, harakati zimemsaidiaje?
Ni mwanaharakati.
Atakwambia mimi nalima mboga kwa siku naingiza elfu ngapi. Mabinti ambao tunafanya nao harakati sasa hivi tuna mpango. Utakuta binti alikuwa kwenye harakati, si mnafuga kuku ya kikundi, mnafuga mnalima mboga za kikundi, zinamfaidishaje binti? Tuende tukaonyeshe binti kafungua saruni, binti ana kibanda chake. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nataka niandike proposal kwa vitendo, na naamini siku moja nitakuja tu kuambukiza watu wengine, na Tanzania bila ukeketaji itakuja kuwezekana kupitia kwangu. Kwa mimi ninachokifanya naamini kwamba nitakuja kuwa mtu wa tofauti kidogo ndani ya jamii kama inavyoelekea sasa hivi kwa kutumia hizo proposal ninazoandika kwa vitendo.
Umeandika proposal kwa vitendo, watu wangapi wameitikia? Of course umetoa mifano mingi, hata jamii yenyewe imeitikia.
Kwanza hata viongozi saizi viongozi kuanzia mjumba nyumba kumi kumi mpaka kufikia kwa madiwani ndio tunaowasema watu wa chini hawa. Kwa kweli hata ukipeleka barua kama una sheria ya ukeketaji, cha kuuliza atakwambia hapa kuna harakati.
Bishagazi anajua.
Anajua. Lakini labda samahani kidogo nimalizie. Kwa kweli mtu akifanya vizuri msifie.
Mimi kuna dada hapa simjui jina. Mweupe mweupe mrefu sana anaitwa Fatuma sio nani kwenye kikundi hiki kwenye hii Azam TV hii. Kwa kweli yani mrefu mrefu mweupe.
Haonekani lakini kwenye TV.
Yule dada kwa kweli anaumia kwa ajili ya mabinti.
Wako wengi.
Yani kuna, unajua kuna mtu anaumia kwa ajili ya mabinti. Hichi kitu kupitia vipindi okay, na Istanbul.
Ndio msimamizi wa kipindi hiki anaitwa Fatma Stambuli.
Mimi namshukuru kwa sababu hiki kitu kinamuumiza na amekisimamia. Na staili anayotumia kutualika kwa watu wanavyoelimika. Mimi najua weza tukawa takwimu kama Kipunguni tumekuwa watu 10, lakini labda kupitia Azam TV kwa sababu hapa mpaka Matarime wanatusikia. Wanatuona. Kwa hiyo kupitia kwa huyu dada na nyote hapa, mimi nashukuru sana. Inasambaa sana.
Na Mzee Zabron, ni kitu gani ambacho unataka kushare na sisi?
Ndio.
Yaani kama niteje, kama ushuhuda wowote kama unaotaka kutuambia kama sehemu ya kupandikiza taarifa mpya na mabadiliko kwa watu ambao bado wanaamini juu ya ukeketaji.
Kwanza rai yangu kubwa ni kwamba tunashukuru sana kwanza kwa vyombo vya habari. Tumeshirikiana na vyombo vya habari zaidi ya Azam TV. Kwanza leo ni mara yangu ya kwanza nashukuru kufika hapa Azam TV. Lakini nimeshaenda kwenye vituo vingine vya vyombo vya habari kama hivi hapa. Tunashukuru sana kwa ushirikiano mnakuwa mnatupatia. Ombi letu kubwa sana wakati wote tunapokuwa tunafanya hizi harakati ni kwamba jamii yote ishirikishwe kutoa elimu juu ya madhara ya ukeketaji. Kwa mfano sisi Kipunguni tumefanikiwa sana baada ya kuwa tumeshirikiana na watu mbalimbali, watu wa dini, mabinti wenyewe wale kupewa elimu zile, wazazi wao, yani watu, serikali za mitaa, madiwani, watendaji wote tumeshirikiana kwenye jambo hili mpaka polisi. Na polisi wametupa mafanikio makubwa sana baada ya baadhi ya wao, kwa polisi kata kwa mfano, kuna polisi kata mmoja pale anaitwa Kennedy, ametusaidia sana. Baada ya kutumia ile force, alikuwa anakuja kwenye mikutano yetu anatoa elimu. Yaani jamii inapenda sana inapoona yule mtu amevaa uniform alafu anatoa elimu juu ya ukeketaji, sio kuja kukamata mtu.
Kama ilivyotokea, ninaona katika mitandao ya kijamii kuna picha moja imezunguka, askari wa usalama barabarani aliingia ndani ya basi akawasalimu watu alafu akawaombea.
Sasa inakuwa ni nzuri sana hiyo.
Watu walishangilia sana. Kwa hiyo anavaa wasifu wa kijamii zaidi na kutengeneza mabadiliko.
Kwa hiyo alafu na ile jamii ya kwetu sasa, ya kwangu mimi ya Wakuria, huwa tunawaomba sana wale ambao hawajapata hii elimu wajaribu kufuatilia hata sehemu ambazo zinatolea elimu kama hizi ili waone faida zake.
Sasa Mzee Zabroni, mimi nafuatiliaje? Yaani kama mimi ndio mmiliki wa hiyo mila, sitaki kubadilika, naifuatiliaje hiyo elimu tena?
Unajua kuna jambo linatokea. Kwa mfano mimi nilivyokuwa nakaa Kipunguni, nilikuwa nasikia kuna wanaharakati hapo wanapinga ukeketaji, lakini kuna mtu mwingine anaweza asijali, lakini kule kujali ukaenda ukasikiliza, yani kule kufika pale ukasikiliza wanasema nini, kuna kitu unakuwa umeshafaidika nacho kutoka kwenye mazungumzo hayo. Kwa hiyo hata kule kwetu haya mashirika yapo yanatoa elimu kabisa, lakini kuna mtu mwingine hapendi hata kwenda kusikiliza. Unajua hata hii mikutano ya dini unayokuwa unaona wanafanya makongamano si na nini, huwezi kuwa muumini kama hujaenda kwenye mkutano wa dini ukasikiliza wanasema nini. Kwa hiyo huwa tunaomba sana vitu hivi vinavyokuwa vinatokea. Kwa mfano wakisikia, kwa kama mimi hivi wanavyoniona sasa, wanajua mimi mpaka ninapoishi, natoka wapi, mkoa gani, kijiji gani, na wanaona kabisa naongelea madhara ya ukeketaji. Wakisikia kampeni yoyote inafanyika huko kijijini inayoongelea madhara ya ukeketaji, ninawaomba sana waende kusikiliza nini maana ya madhara ya ukeketaji. Ndilo ombi langu kubwa.
Na heshima yako bado iko pale pale au imetetereka kidogo katika jamii?
Kwanza sasa hivi imeongezeka, imeongezeka kabisa, kwa sababu katika jamii wanapenda kuona mtu ambaye ameenda mbali zaidi ya pale pale tulipokuwa. Huyu mtu ana elimu nyingine tofauti na hii tuliyokuwa nayo.
Kwa hiyo imeongezeka, sio kupungua.
Sawa. Bishagazi, mwisho.
Mwisho mimi nachotaka kusema kwa wenzangu, wasishangae kuona tunatetea watoto wa kike wakati sisi ni wanaume. Mwanamke anapopata matatizo, mwanamume hawezi kupona. Hata mama nyumbani akiwa na shida tu, wewe huwezi kupona. Kwa hiyo sisi ni kazi yetu ya kutetea mwanamke asimame. Kitu cha pili, mimi nasema jamii ikishirikishwa lolote linawezekana. Yaani jamii yenyewe ikishirikishwa kabisa kabisa, sio kuwaletea, ikija ikashirikishwa, ikaibua na ikajadili kitu na ikaweka mpango kazi, lolote inawezekana. Lakini kwa wenye mapenzi mema, wenye hata Azam Media hata na nini, sisi pale tuna mabinti tu wapo, kitambaa, sindano, nyuzi, cherehani moja. Sisi kwa sababu sasa hivi tushazidi, hata wasichana wenyewe ni wengi kuliko kituo chetu kilivyo. Na nilivyosema hawalipi hata shilingi 100, wanajitolea. Na pale tuna watu wengi sana, hata waliotelekezwa, waliozalishwa tu wakakimbiwa, tunapeleka. Kwa hiyo mapenzi mema tu, sisi hatutaki hata hela. Kifaa tu akatuletea sindano, kitambaa na nini, watoto wakaenda kufanyaje? Kujifunza. Lakini mimi naomba kitu kimoja. Yaani unajua we kaka aliyeko nyumbani anayeshadadikia dadako aende kukeketwa kufanyaje? Yaani kama una simu, yaani simu yako chukua, toa memory. Alafu uone, yani ndio chukulia hivyo kwa dadako aenda kuondolea memory. Umeona? Kama tuseme kama unaangalia Azam hapo, chukua kingamuzi, ondoa katupe. Alafu kaa angalia TV kama utaona.
Unaweza ukabaki na kingamuzi lakini kadi ikatolewa.
Kwa hiyo mimi nachokiomba, yani hivi vitu si kama unavyofikiria. Umeona? Kwa hiyo jamani, tuhangaike, tutafute riziki. Mtoto wa kike sio ni zaidi ya ng'ombe. Yani sio ng'ombe, tusimthaminishe binadamu. Alafu niwaambie mabinti, ukiona dalili nyumbani wanataka kuanza kukeketa, wanataka kufanyaje? Hata kuondoka ukaenda sehemu ambayo ni salama si dhambi kwa Mungu, na kumkatalia mama yako au babako asikukekete, kwa sababu kukeketwa Mungu anakataa. Kumkatalia hata akikupa laana haikushiki, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu hapendi. Kwanza mtu akiwa anamkosoa Mungu, wewe unatakiwa ukatae. Babako akikuamurisha kwenye kitu ambacho akiendani na taratibu za Mungu, ukimkatalia upati dhambi, hata akikupa laana haikushiki. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, tuna haja ya mabinti wenyewe kujisimamia.
Nakushukuru sana.
Usalama wako wewe ni wajibu wako kabla watu wengine.
Nakushukuru sana Selemani Bishagazi, mwanaharakati katika ngazi ya kijamii, akizungumza nasi hapa kuhusiana na harakati za kupinga ukatili, na hasa leo tunapo kumbuka siku ya kupinga ukatili duniani. Ameambatana hapa na Zablon Michael, mzee wa kimila, bado ni mzee wa mila za Kikurya, aliyekuwa ana support ukeketaji na sasa ni mwanaharakati wa kupinga ukeketaji.
Ndio. Ndio.
Haikuwa rahisi kuingia katika kundi hili, lakini amefanikiwa kwa ushawishi wa Selemani Bishagazi.
Ndio.
Na washukuruni sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Asante sana.
Asante pia mtazamaji kwa kuwa nasi in Morning Trumpet. Baadaye kidogo tuungana na wenzetu kule Dodoma ambako Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea. Jaribu kutupa picha halisi ya nini tunachotarajia kutoka bungeni huko. Mimi ni Faraja Sendegea.